Mwamba Lusaka Triple C anamwekea John Raphael Bocco katika nafasi ile, anaingia ndani kule, oh, bado inawekwa ndani kule, nani atafanya? Mwamba Lusaka Triple C ameshazunguka pale pale, anaitoa nje. Oh, in! Fra Vieira Brazil anaidondosha samba rumba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba wananyanyuka baada ya kuwadonyoa hapa, wamewadonyoa donyo Young Africans. Bernard Morrison, ndevu za karantini, Luke Maina anashangaa bao zuri ambalo limepigwa. John Raphael Bocco alikutana wakagongana. Oh, maridadi sana. Marhaba Ali Habib, marhaba Ali Habib. Chama amemzunguka pale pale kama pia. Oh, wow.
Simba pira biriani linalipa hapa.
Mimi ile tarehe 8 nilivyoamka asubuhi nilikuwa na Hashim Ibwe. Hatukuwa friends, tulikuwa tuko bado Sevilla. Jumapili ile. Hashim Ibwe nikamwambia tunaenda kwenye breakfast. Nikamwambia Hashim leo tunafungwa. Akaambia wewe acha masiara wewe. Yaani timu yenu ile mfungwa na Yanga. Nikamwambia tunafungwa. Kwa nini? Nikamwambia nimeamka nimemkuta kuna mtu kasimama mlangoni kaja kimiujiza ambapo wewe huwezi kumuona kwa sababu huna maarifa, huna macho hayo. Tumekaa nikamwambia nimemuona mtu kaja mlangoni kanisalimia kisharishari. Hashim akacheka sana. Baada ya ile mechi akanipa mkono. Akasema mimi nakwambia mimi mtu wa Manazil. Manazil mimi najua. Usiku wakati mechi inachezwa Diamond akanipigia simu anasema bana mimi ndo natua Paris, unakuja lini? Nikamwambia mimi kesho, lakini hapa tulipo unajua kama tushafungwa goli moja. Bado dakika ngapi? Nikamwambia bado dakika 10. Akaambia goli litarudi. Nikamwambia alirudi na tukifanya mchezo tutaongezwa goli la pili. Manazil ile ilikuwa kwao, alafu Yanga was fantastic siku ile. Achana mambo ya Manazil. Spirit uwanjani, wachezaji wao wajitoa 100%. Ndio kitu ambacho nadhani wachezaji wetu wa Simba na wananisikia hivi sasa, silaha yao itakuwa hiyo tu, kujituma. Silaha yao ndio hiyo tu.
Hivi ni kweli waliomba wasiende nyumbani ili wacheze mechi ya Azam?
It's true, it's true. Nilistuka. Nilistuka. Kwanza ilitokea toka tuko Mbeya. Nilisikia wachezaji hatuendi, hatuendi, hatuendi nyumbani, hatuendi nyumbani. Airport pale. Kocha akasema bwana itabidi mkapumzike mje jioni. Captain Bocco akasema no, no, no. Tunatue Jumatano. Alafu unasema tu washaisi. Kaka. Yaani ile kambini, alafu kumbe hao wachezaji wana magrupu yao wanatumiana ma screenshot ya. Unajua kuna wakati ile mambo ya kutambiana bora sio shabiki na viongozi. Wachezaji kwa wachezaji mkiwa mnatambiana kuna vitu vinawakera wenzao. Kwa naye ilitokea. Ndio maana mimi nilijua kabisa mechi ile ya juzi nilikuwa unajua mimi ukishaona mechi inakwenda wachezaji wanavyotoka changing room sura zao ukiziangalia ile kamera mnazozipelekaga pale Azamtv pale wakati wachezaji wanatoka mule changing room zinatusaidia sana sisi watu wa saikolojia. Tunasoma ile tunashinda. Unaziona sura zao ni kama vile mechi na Nkana ile tuliwapa tatu. Yaani wachezaji sio walikuwa wanafanya hivi wale Nkana wale. Wachezaji wa Simba nao wakawa wanafanya hivi. Yaani ile mikiliti ile inaitwa mikwala, kuda deki.
Hivi mnajua kwamba Haji kuna baadhi ya mechi waga hataki hata kuangalia? Mnafahamu hilo?
Sema uchebe unawastua watu.
Katika nafasi ya MK14 ameitema golikipa. Bao la nne. Mnyama Simba na unguruma wamempa kifurushi cha 4G dhidi ya moja. Furaha inazidi kina. Angalia kile kilichotokea. Yanga wamezubaa. MK14 akaiweka bunduki ile. Metacha akatoa sadaka. Mzamiru Yassin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro. Bao la nne. Haya ni mauaji kwa Young Africans, huwezi kuamini.
Metacha Mnata alifanya kazi yake, lakini mabeki wakazubaa na sharpness ya Mzamiru Yassin.
Inawanyanyua Simba, anatanua uongozi.
Luis Konde Boy Chinga wa Msumbiji, Luis Jose Miquissone anaiomba tena, nipe. Luis anaweka ndani. Oh, nini kitatokea? John Raphael Bocco anaitoa Kahata Francis, oh, amemtumbukizia mtu, weka ndani kule, 3-0. Luis Jose Miquissone anaunguruma kama simba katikati ya mbuga ya Mikumi. Luke Mel kama amekuwa mwekundu hivi, anasema vipi? Wanasema ni mdoli tu. 3-0. Luis Jose Miquissone, what a football! Maridadi sana, sambusa, biriani hiyo hapo. John Raphael Bocco hata kaiweka Shishimba kampa mtu, msikiti umeuzwa shehe.
Luis Jose Miquissone, second ball ya Shishimbi ile kwamba amekwambia hiyo chukua, akatulia akaipiga kwenye maeneo ya
Luis Konde Boy Chinga wa Msumbiji, Luis Jose Miquissone anaiomba tena, nipe. Luis anaweka ndani. Oh, nini kitatokea? John Raphael Bocco anaitoa Kahata Francis, oh, amemtumbukizia mtu, weka ndani kule, 3-0. Luis Jose Miquissone anaunguruma kama simba katikati ya mbuga ya Mikumi. Luke Mel kama amekuwa mwekundu hivi, anasema vipi? Wanasema ni mdoli tu. 3-0. Luis Jose Miquissone, what a football! Maridadi sana, sambusa, biriani hiyo hapo. John Raphael Bocco hata kaiweka Shishimba kampa mtu, msikiti umeuzwa shehe.
Luis Jose Miquissone, second ball ya Shishimbi ile kwamba amekwambia hiyo chukua, akatulia akaipiga kwenye maeneo ya
Dar es Salaam ni yao. Mwalinga Ndama anacheza foul
Juma Abdul, kitambaa kimerudi kwenye eneo lake.
katika nafasi nzuri, weka mkwaju kule. Faisal Salum Feitoto Abdullah anaweka bao kali kweli kweli, bao tamkolea na kitambi kile fake kinatetemeka namna hii mithili ya generator. Anaweka bao moja la kideoni. Juma Abdul Jafar voli amekandika, amekandamiza maridadi kweli kweli.
Faul nzuri ya Juma Abdul Mnyamani. Setup tena, Jonas Mkude anamsetia kwenye nafasi. Faisal Salum Abdalla anaachia voli ile, inaenda kuitika kwenye nyavu. Hapa Manula utamsingizia tu alikoupiga.
Chama Clatous mzee wa Locomotive Fund atafanya nini? Chama Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi. Oh, Chama! Oh, Chama anachechemea kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anawapekecha pekeche, anawapekecha pekeche. Wanakwambia kabumbi inapigwa hapa, unapigwa mpira mkubwa, mpira wa kifahari kabisa. Angalia nini kilichotokea, ilipigwa maridadi kwelikweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kwelikweli, maridadi sana. Kwako James Samuel.
Clatous Chota Chama anafunga bao lake la 4 katika michuano hii. Ametoka kuwakosa, wanamkaribisha tena kutane na Metacha.